Eh, ni mpenzi wangu.
Nani?
Ni mpenzi wangu.
Wewe Fredi ni mpenzi wako?
Umesikia?
Eh.
Siwezi.
Subiri kwanza. Ah, usiondoke kwanza.
Siwezi.
Shemeji.
Yaani nilikuwa sijui kama unanitia yule.
Samahani, nakuomba.
Siwezi.
Ah, subiri, samahani, subiri kwanza. Unajua nini?
Siwezi.
Huwezi jua.
Siwezi.
Mimi naomba basi dakika 5 unisikize mimi.
Zompa.
Sawa. Kwa heshima yangu, kwa heshima yangu.
Siwezi. Kitu alichonifanyia yule jamaa siwezi kumsamehe.
Kwa heshima yangu, kwa heshima yangu.
Siwezi.
Kuanzia sasa hivi, yani kuanzia muda huu unavyoongea na wewe, mimi na wewe mahusiano yetu yani ni mwanzo na mwisho, yani sikuhitaji tena katika maisha yangu, na nahitaji kuendelea na mpenzi wangu sababu nimetoka naye mbali.
Anavyokataa. Mimi naondoka Zompa, huwezi kunitia kwa huyu mtu.
Ah, sikia sasa kwanza. Sikia, ngoja.
Nimekwambia huyu ni mwanamke wake. Umeona amekuhakikishia hapa.
Yes, it's me Zompa again. Ah, kulia kwangu niko na mwanangu hapa. Ah, kushoto kwangu niko na mwanangu amepoa hapa. Mwanangu kama sio siku 2 nyuma alini DM kwenye TikTok, bwana kwaje bwana Zompa fresh kama kawa good. Kana bwana mwanangu Zompa, mimi nina changamoto yangu, naomba unifanye nini? Unisaidie. Umeona, kwa mwanangu akanielezea pale kwamba mshikaji alikuwa yeye yuko na mpenzi wake, lakini kwa bahati mbaya mpenzi wake kuna SMS ambazo alikuwa ameziona kwenye simu yake zikasababisha wao wakaenda tofauti. Umeona bwana, kwa hiyo ndo sababu ambayo ikamfanya mchumba wake bwana mzingue, yani ameamua kumkaushia. Umeona, kwa mshikaji akaona anicheki mimi nifanye nini, niweze kuongea na shemeji yangu ili mazingira afanye nini yakae sawa. Umeona bwana, kwa hiyo mimi nikamwomba nipe namba za shemeji yangu. Kwa hiyo nikampigia simu yule dada, nikajaribu kutafuta namna ya kuweza kumvuta aje hapa ili nionane naye. Akawa ananipiga piga chenga, lakini leo ameniambia anafanya nini, amepata muda anafanya nini, anakuja. Kwa hiyo nimemuita mshikaji hapa ili nimkutanishe na mwanamke wake, lakini mwanamke wake hajui kama anakuja kukutana na mshikaji. Kwa hiyo sijajua sasa mchumba akifika itakuwaje. Mwanangu anakuwaje?
Maka sana.
Mnyama Pole sana mwanangu.
Asante.
Yaani kwa haraka haraka tu mwanangu, nikikuangalia yani unaonekana mchumba ni shemeji yetu unamuelewa sana. Anasema ndo hivyo ndo sio?
Yani ni zaidi ya kumuelewa. Yani nampenda mpaka mwisho.
Sasa hizo SMS ambazo alikukuta nazo shemeji kwamba imekuwaje kuwaje, kwamba ni kweli hauna hatia ama ni kweli kulikuwa na mtu mwingine ambaye unaishi naye?
Yani ukweli ni kweli alikuta zile message. Ila sasa zile message yule demu yule yeye ndo alinifuata mwenyewe. Yaani kwamba ile message wala hazina ukweli wowote na ile mtu alikosea. Yaani sio za kwangu yani.
Ah, kwa hiyo yani message zilikosewa. Kwa kuna message zilikosewa zikaingia kwenye simu ya nini? Ya mshikaji. Kwa bahati mbaya shemeji yetu akaziona, ndo mambo yakapelekea kuwa mengi. Kwa mimi bila kupoteza muda nilimpigia simu shemeji na alikuwa anakuja. Ngoja tu nimpigie nimuulize amefika wapi. Nimpigie simu nimuulize amefika wapi ili aje tumalize hili swala. Usiwaze mwanangu bwana. Watoto wa kike unajua wale ni wana mioyo midogo sana afu wana moyo wa kusamehe. Mimi na imani kila kitu kitakaa sawa au vipi? Ah, usiwaze.
Halo.
Vipi umefika wapi shem?
Salama, niambie.
Fresh, umefika wapi? Ushafika au umeshakaribia karibia?
Eh, ndo nakaribia hivi.
Au kama dakika ngapi?
Kama yani dakika 5.
Dakika 5?
Eh, nitakuwa nimefika.
Ah, basi poa, mimi ngoja nitoke nje hapo ili nisogee sogee nje hapo, ukifika hapo nikuone. Au ukiingia tu hapo ndani kushoto hapo kuna mkono wa kulia, ukishaingia hapo Palm Village mkono wa kulia kuna duka limeandikwa Toto Kids. Ukiingia tu hapo utaniona hapo. Mimi ngoja nitoke kwenye corridor hapo.
Sawa sawa shem.
Ah. Oa bwana ananiambia dakika 5 mchumba anakuja, ngoja tumsikilizie. Ah, vipi lakini uko tayari kuonana na mama mtu?
Yani sina hata uwezo wa kuelezea yani jinsi ninavyompenda. Yani natamani aje hata dakika hii, natamani huko alipo yani sijui hata apae.
Sasa mama mtu anakuja saa hizi yuko njiani anakuja, anasema wewe sasa yaani umejiandaa uko tayari kukutana naye? Maana anakuja, kumbuka hajui kama anakuja kuonana na wewe.
Ya, niko tayari kukutana naye.
Una imani atakuelewa au sio?
Na imani.
Hawa tungoja tumsikilizie hapo dakika kadhaa tu tumchukue nje hapo. Jamani, tumsikilizia shemeji yetu anakuja hapa. Sijui ya situation atachukulia vipi, lakini mimi nina imani wanawake wana mioyo ya huruma na mioyo ya kusamehe, kwanza kama muelewa mshikaji wetu.
Ngoja nimpigie tena. Huyo atakuwa kashafika huko, ngoja nani. Ngoja nimpigie tena. Tuanze tukamwangalia. Subiri nakuja naye.
Eh.
Umefika eh? Ah, nimekuona, ingia mlango huo, ingia, ingia nimekuona.
Eh, nimefika.
Shemu inakuwaje?
Safi mzima.
Unyama.
Nyama.
Naona vibe nini?
Niambie.
Fresh, sogea.
Mbili tatu.
Ah, fresh, sogea hapa tupige story kwanza. Sogea kwa hapa hivi.
Ina shida.
Usishangae kwa nini nakurekodi bwana, kwa sababu dukani kwetu unajua kwa sababu tunatangaza tangaza nguo nini kwa tuna kawaida kuonyeshaga.
Mna nguo kali.
Sasa mimi nimekuita bwana hapa, sitaki kukupotezea muda, sitaki nikucheleweshe, sitaki nikuulie sana time yako.
Eh.
Na kipengele kidogo ambacho nahitaji wewe unisaidie.
Ndio shemu.
Umeona bwana?
Sawa sawa, haina shida.
Ehe, na hiki kipengele changu mimi nina imani kwa sababu sisi ni binadamu na nina imani utanielewa. Au vipi?
Sawa sawa, nitakuelewa shemu, haina shida.
Au sio? Usiniangushe basi, unielewe kweli yani.
Siwezi kuangusha.
Basi poa, haina noma. Ngoja, njoo kwa huko hivi. Yaani kuna mshikaji tu hapa nataka umwangalie, umuone kama unamjua.
Sawa sawa, haina shida.
Ah, poa. Mshikaji wao unamjua?
Ha! Zompa. Yaani Zompa unaniita, yani unaniita kwa ajili ya huyu mshenzi?
Sasa sasa sikia, usimuite mshenzi.
Eh? Unanikosea heshima mimi.
Usimuite mshenzi bwana.
Hey.
Kwa nini
Hujajua kitu alichonifanyia huyu jamaa, hujui. Yaani ni mnyama huyu, ni mnyama, simtaki hata kumuona.
alikufanya kitu gani?
Na ningejua kama unaniitia huyu mtu, nisingefika hapa.
Sasa sikia.
Zompa. Unanipotezea muda wangu mimi, naacha shughuli zangu nakuja kumsikiliza huyu.
Msamehe, msamehe bwana.
Hey. Siwezi kumsamehe, siwezi.
Subiri kwanza. Ah, usiondoke kwanza shemeji.
Siwezi. Yaani nilikuwa sijui kama unanitia yule.
Samahani, nakuomba subiri.
Siwezi.
Ah, subiri, samahani, subiri kwanza. Unajua nini?
Siwezi.
Huwezi jua.
Siwezi.
Mimi naomba basi dakika 5 nisikize mimi.
Zompa, siwezi.
Sawa, kwa heshima yangu, kwa heshima yangu.
Kitu alichonifanyia yule jamaa, siwezi kumsamehe, siwezi, siwezi.
Kwa heshima yangu, kwa heshima yangu. Dakika 5 nisikize kwa heshima yangu, nakuomba.
Siwezi.
Nisikize tu mimi, sio yeye, nisikize mimi.
Siwezi, siwezi. Zompa, umenikosea sana leo.
Samahani.
Nilikuwa nakuheshimu lakini hapana.
Sawa, najua nimekukosea ndio, lakini kwa heshima yangu nakuomba.
Siwezi.
Huwezi jua kwa nini mshikaji mpaka ameacha shughuli zake amekuja kunitafuta mimi. Mimi naomba tu sawa, usimsamee basi sawa. Ila tuzungumze mimi na wewe.
Tutazungumza nini? Tutazungumza nini?
Wewe nisikilize, mimi ninacho cha kuongea na wewe.
Mimi siwezi kumsamehe yule.
Sawa.
Unyama alionifanyia hakuna. Siwezi.
Sawa ndio, usimsamee yeye lakini nisikize mimi. Tuzungumze tu kidogo. Mimi na wewe tu tupige story. Yaani naomba mimi tukakae pale tuongee. Yaani yeye hata kama usikumsamee, ongea na mimi.
Kwa heshima yako.
Ya sawa.
Vinginevyo siwezi. Yaani ningeondoka, nimeniachia. Nimeacha.
Punguza hasira bwana. Punguza hasira. Njoo tukae. Mimi kwa ajili yangu njoo. So yeye.
Mimi sitamani hata kumuona.
Wewe kaa kwa hapa. Kaa kwa hapa. Kwa heshima yangu bwana, samahani, najua ndio amekukera sana mshikaji na nini, lakini kwa heshima yangu naomba unisikize hata dakika 2 tu, sawa? Punguza jazba basi.
Kwa niaba yako nitakusikiliza, lakini vinginevyo ningeondoka.
Kwa mwanangu, kwani ulimfanya nini shemeji mpaka kama anaonekana yani hasira alizokuwa nazo tofauti na kosa uloniambia mwana?
Yaani ukweli ndio kama hivyo yani.
Kwani shemeji, shida haswa kubwa ni nini? Yaani ya mshikaji kafanya kitu gani kikubwa ambacho wewe hutaki mpaka kumuelewa?
Yaani ni kitu hicho hicho alichokuhadisia ndo kitu alichoniuzi mimi. Nimekuta meseji za mahusiano, namuuliza anakataa. Na mtu huyo ana mahusiano naye itakuta muda mrefu.
Na ulivyomuuliza kuhusu yeye amesemaje kwamba anakataa vipi?
Anasema sio mtu wake, ni mtu yani amekosea namba. Ni kweli. Inawezekana hata wewe Zompa.
Lakini sasa kwenye masuala ya simu mimi naamini chochote kinaweza ikatokea. Yaani huwezi jua yani kwa nini imekuwa. Hebu sikia. Hiyo namba sio unayo? Mimi naomba unisaidie kunipatia hiyo namba. Unajua hiyo namba mwisho ngapi?
Mimi naifahamu.
Naomba unipatie. Niandikie tu hapo.
Ni Zompa.
Toa simu yako niandikie hapo.
Umenikosesha sana heshima.
Naomba unisamee. Yaani mimi lengo langu mimi ni kuweka mambo sawa, umeona? Mimi sipendi watu kama hivi wanaishi kwa mikwaruzano.
Hata kama ungeniambia mapema kama unanitia kwa ajili ya huyu, ni mnyama huyo, si mwanaume, hafai katika dunia.
Lakini sasa ningekwambia usingekuja. Mimi najua ningekwambia usingekuja. Msamehe bwana. Mimi Mungu atumpigie hapa nani. Namba si ndio hiyo?
Eh, ndio hiyo hiyo inamsumbua kila siku afu anakataa.
Mungu atumpigie tumuulize bwana. Vitu vingine jamani ni vitu vidogo tu hivi. Alafu mshikaji kaniambia mmetoka mbali na nini. Sasa kwa nini mnagombana kwa vitu vidogo?
Hata kama.
Watu msikilize.
Simu inaita ya. Dada, habari?
Salama za kwako?
Fresh, uko poa?
Niko poa, naongea na nani?
Unaongea na Zompa, mimi ni content creator Zompa.
Unataka kunifanyia challenge mimi?
Ah, hamna bwana, sitaki kufanyia challenge. Na ila hapa na kipengele kidogo hapa nimekutana nacho.
Ah, niambie.
Sasa ndo nimepewa namba yako hapa, nikasema bwana, ngoja tumpigie bwana dada yetu anaweza akatusaidia. Ah, tuko na mshikaji mmoja hapa anaitwa Fred. Umeona? Unamfahamu Fred?
Eh, ni mpenzi wangu.
Nani?
Ni mpenzi wangu.
Wewe Fred ni mpenzi wako?
Umesikia?
Eh.
Ah.
Anavokataa. Mimi naondoka Zompa, huwezi kunitia kwa huyu mtu.
Ah, sikia sasa kwanza. Sikia, ngoja.
Nimekwambia huyu ni mwanamke wake. Umeona amekuhakikishia hapa.
Sasa Fred, ngoja kwanza nimuulize Fred hili swali.
Eh?
Sasa Fred, niambie, maana huyu demu anasema wewe ni mpenzi wake na anaonekana anakufahamu.
Siwezi kunielewa.
Yaani tuambie sisi ukweli kwa sababu yani wewe bila kusema mimi ukweli nitashindwa kukusaidia. Niambie hili swali limekaa kaa vipi?
Okay, iko hivi. Ukweli yani huyo demu yeye ndo alinitafuta mwenyewe.
Huyu.
Yeah, alinitafuta mwenyewe.
Ni muongo.
Yani yeye akani approach ikafikia hatua mpaka akanitumia hela.
Hebu tumsikize kwanza anasema. Kwa hiyo demu alikutongoza na ikafikia tu akawa anakutumia hela yeye mwenyewe yani.
Yeah.
Kwa hiyo lakini ulimkubalia.
Sasa wewe mwenyewe unaelewa pesa.
Yaani natamani hata nijitaki anaongea uongo.
Usifanye hivyo bwana. Usifanye. Kwa tumsikilize. Kwa hiyo akikutumia hela unafanyaje sasa? Yaani huwa anachukua hela zake unatumia na huwa unaonana naye au vipi?
Yeah, ndo kama hivyo yani. Akinitumia hela lazima nimsikilize anachohitaji.
Sasa kama ndio hivyo, kwa nini usingemshirikisha labda shemeji bwana kwambia au sawa huwezi kumshirikisha? Au wewe msimamo wako mwenyewe ni upi? Maana mimi sasa hapa nashindwa kuelewa ni hii situation yako ni kivipi?
Shemeji.
Msimamo wako wewe ni upi kati ya huyu au yule anayekutumia hela?
Msimamo mimi niondoke. Sihitaji msamaha.
Nataka kwa sababu yeye mwenyewe amekiri kwamba mshikaji anamtumia huyu demu anamtumiaga yeye hela, labda ndio sababu ya kuwa naye.
Mapenzi yanauma shemeji, wewe mwenyewe unajua.
Ndio maana nasemaje, namuuliza mshikaji kwamba msimamo wake yeye ni nini, kwamba wewe bado unahitaji kuendelea kuwa na shemeji au huyu anayekutumia hela, maana tusipoteze muda.
Yaani ukweli ni kwamba mimi nahitaji kuendelea na mpenzi wangu hapa. Yule yani yeah.
Ambaye ni huyu.
Yani yule yani sina mapenzi naye kwa sababu mimi nimetoka naye mbali. Nimetoka naye mbali.
Kwa
Na nina malengo naye.
sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mshikaji mimi ameniambia vitu vingi, kama kweli mmetoka mbali, eh? Mimi naombeni mshikaji, uko tayari kumwacha mwanamke wako kwa sababu ya mpenzi wako muda mrefu?
Yaani hata sasa hivi yani niko tayari kwa lolote yani. Yani mimi mpenzi wangu huyu nimetoka naye mbali yani. Nampenda.
Kwa hiyo uko tayari kumwacha huyu anayekupa hela kwa sababu ya huyu, si ndio?
Niko tayari.
Shemeji umemsikia bwana, anasema yuko tayari kumwacha huyu mwanamke kwa sababu yako. Hebu jaribu kumuelewa bwana.
Nitaamini vipi? Mapenzi yetu yana mwaka, sijua. Nitaamini vipi kama kweli kamstani huyo mwanamke ameachana naye? Nitaamini vipi?
Sasa sikia, ili shemeji ajilizishe hapa, ili shemeji ajilizishe, mimi naomba tumpigie simu huyo mwanamke. Yaani hapa mtamkie bwana, mimi Fred, kuanzia leo bwana, mimi na wewe safari yetu imefika mwisho, mimi ni mwanaume wa mtu. Una ujasiri wa kuambia maneno?
Niko tayari. Niko tayari.
Yuko tayari bwana, ngoja tumpigie simu. Ngoja tumpigie bwana shemeji ajilizishe. Kama kweli mmetoka muda mrefu, kwa nini kinakuja tu kijitu cha ajabu ajabu kinaharibieni mahusiano yenu eh? Mwambie bwana, mimi Fred bwana hivi na hivi bwana. Mimi na mwanamke wangu na familia yangu, kaa mbali na mimi au vipi?
Fresh. Halo?
Halo. Eh.
Ya Fred hapa naongea.
Eh, niambie.
Yaani nimekupigia simu hapa kwa lengo moja tu. Yaani kuanzia sasa hivi, yani kuanzia muda huu unavyoongea na wewe, mimi na wewe mahusiano yetu yani ni mwanzo na mwisho, yani sikuhitaji tena katika maisha yangu na nahitaji kuendelea na mpenzi wangu sababu nimetoka naye mbali na nina malengo naye. So sitaki uniulize swali lolote wala sihitaji uniulize chochote. Ni hivyo tu.
Eh, wewe Fred una nini?
Yaani nimeamua hivyo, sihitaji maswali yoyote wala sihitaji comment yoyote. Nimekwambia ni mwisho mimi na wewe leo.
Yaani kwa nini?
Nimeamua hivyo.
We binti, naomba umuelewe mpenzi wangu. Naomba unielewe, unanisumbua sana. Unanisumbua sana.
Samani wa mdada.
Eh.
Unasikia? Bwana basi kuna situation tuko nayo. Mimi naomba bwana, kama kweli huyu mshikaji tu yani ulikutana naye hivi karibuni na mwanamke wake ambaye amedumu naye zaidi ya mwaka. Kwa
Sasa mbona mimi hajawahi kuniambia?
ndio hivyo, ndio situation ambayo mimi nimekutana nayo hapa. Kwa mimi nilikuwa naomba tu ukae mbali na huyu mshikaji Fred kwa sababu inaonekana wamepanga vitu vingi sana. Ukae naye tu mbali yani, au vipi?
Na wanaume. Sasa mbona hajawahi kuniambia tunadate siku zote hajawahi kuniambia.
Sema ndo hivyo yani, yeye hajawahi kusema chochote, lakini sasa situation tuko naye hapa ndo mdada mimi niko naye hapa na anaonekana ana ndoto mwenyewe, unafahamu maumivu ya mapenzi. Wewe tafuta tu, ipo riziki yako Mungu atakuletea. Amini hivyo.
Haya basi poa.
Umeelewa? Da. Ah. Kwa swala la huyu dada tumeshalimaliza jamani. Ah, situation yenu ngumu sana. Huyu dada ameelewa bwana, hatomsumbua tena. Yaani kwa situation hii mimi nina imani kama kweli huyu ni mwanamke na ana moyo, hawezi tena kurudia kumtafuta huyu mshikaji. Umeona? Umemsamehe kweli kwa moyo kutoka moyoni, yani umemwacha kweli serious, unamwacha leo kesho na kesho kutwa unaanza kumtafuta tena.
Zompa, yani mi yani hiyo ni kutoka moyoni kwangu kwa sababu ninampenda sana, nampenda sana mpenzi wangu na malengo naye sana. Yani na mpaka nashindwa kuongea vizuri ni jinsi gani ninavyo feel maumivu.
Shemeji msamehe bwana mshikaji. Unajua mpaka mshikaji ameamua kunitafuta mimi yani. Kiukweli bado anakuhitaji sana. Nimeongea naye vitu vingi sana mshikaji, anakuhitaji. Hebu jaribu kumsamehe mara ya mwisho. Ikitokea situation yoyote, kwanza sidhani kama kuna anaweza karudia tena kufanya kitu kama hiki.
Yaani Shem, hii ni last chance ya mwisho. Hakirudia tena. Kwa kweli sihitaji tena mambo yaendelee kama hivi. Nimemsamehe.
Umemuelewa?
Yeah, nimemuelewa.
Basi mimi nashukuru bwana kama mmesameheana. Nendeni mkaishi maisha mazuri na watakieni maisha mema. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi bwana. Kiroho safi mmeshasameheana.
Yeah, mi yani sina hata cha kuongea.
Shemeji, si umemsamehe kiroho safi?
Nimemsamehe.
Basi mimi naomba mkumbatiane hapa, mimi nijiridhishe jamani, leo nimewapatanisha watu wamerudiana. So kila siku tu tunavunja mahusiano ya watu, lakini leo watu wamefanya nini? Wamerudiana. Mkumbatie shemeji. Nawatakia maisha mema bwana. Shemeji, bless up. Mimi nashukuru sana kwa kutuelewa bwana. Basi poa, haina noma. Basi poa bwana. Kila la heri mwanangu, au vipi? Ya sasa ndio hivyo. Akija mwingine tena hata kama ukija mshangazi unataka kukuongaonga mwanangu utupe. Shemeji anakupenda huyo hapo. Shansoma. Basi baridi haina noma. Poa mwanangu, hakika. Poa poa. Watu wage tukando ondoke. Tushamaliza. Tushasameheana.